And then talk to me nice.
TV. Gosh, and it's raining. Kunanyesha aje? Kunanyesha from TV.
Hapo sometime. Ah, sasa poa.
Fiti, mambo? Karibuni.
Thank you.
So mtatulia tu kwanza kidogo, producer anakuja, alafu ndio atawaeleza exact time ya kuingia kwa show.
Uh-huh. Okay, sawa.
Kwa show ishaanza.
Okay.
Hey.
Helas, DJ Helas Hillary.
Yo. Eh. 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 Sinanga stress, maisha ni chess, venye nacheza checkmate. Sinanga stress, mavela kwa chest, kwa kichwa idea za Einstein.
Haya, uko on?
Sinanga stress, juu kama ni rent inalipwa na talent. Sinanga stress, ukweli usemwe, maarifa senge wanangoja upate.
Tumekuja kulipa mabill, tumekuja kuseal madeals, tumekuja kuchafua scene. I bet you know what I mean. Sherehe na beats tuna mix, na maganji na chase mabill. Ni shauri nataka kathi, kakuwe na haga legit.
Lately, I've been on the watch. Life is like a clock. When I take they talk, wanakuwaga na comments usiku mchana, trust the process. Alafu ongeza kashada usiku, siwezi kulala, maswali kwa kichwa ni aje dunia inakuwaga duara. Ati leo unajifanya mjanja, kesho unafanya mafala, relax. The beauty in struggle sioni, kama ni hustle na chapa napiga, sitaki maoni. Early in the morning na kuwaga mamoshi, wezi ni judge hapa sikoti, mimi ni star, usiniite soshi buda. We hapa mimi ndo lion, bila kuchoka nachoka kama Zakayo, bado ni fupi ile knowledge niko nayo. Orie Rogo Manduli, we ni reporter Lilian Muli, nilikutoka ulikuwaga na chuki, we ukiota mimi niko macho na panga formation na kupanda sumuni. Sinanga stress, maisha ni chess, venye nacheza checkmate. Sinanga stress, mavela kwa chest, kwa kichwa idea za Einstein. Sinanga stress, juu kama ni rent nalipwa na talent. Sinanga stress, ukweli usemwe, maarifa senge anangoja upate.
Tumekuja kulipa mabill, tumekuja.
Yo, this is some deep ish now. Yo. What if I die tonight? What if I got so high? Yo, you say Black Lives Matter, lakini picha pale IG filter umeweka saba, hashtag fake friends in a trend.
Uko sawa, uko on? Eh.
What about your real friends?
Eh.
What do they get? Do you even recognize them?
Eh.
I mean, crazy, like really, really crazy.
Acha naangalia tena. Sawa.
Because the other day I was just sitting and then I started thinking.
Sawa. Iko aje sasa?
I was thinking of the things I take for granted. Father,
Father, forgive
Sawa,
forgive me.
me. I had a
I had a dream, I got everything I wanted.
tumalize ingine basi.
come
Sawa.
Kama Billie Eilish, siwezi choma picha, I'm stylish. Mbona upende vita, that's childish. I thought you were my neighbor, kumbe uko na malice. Nikiwasha mali na kuuma, mpaka unaita serikali wenye kula mali ya umma we. So you see, the other day I just washed vinyonge and then zilikuwa zimewaka zime nice, and then my neighbor knocked and then she said that the smoke affects her. So I told her that we meditation is the healing of a nation. Venye zimewaka nitazima mpaka kesho. Drug addicted generation, and it's so sad that no one's gonna save us from this evil. So who can we blame, the world or ourselves? We have so many karmic debts, so many skeletons on our shelves, and if shit happens, they will blame it on the government. I mean, it's easy.
We have someone to blame, right? Si ndio?
Stay safe, man.
Yeah.
Oi.
Stay safe.
Oi.
I'm safe, man. Do you? Yo.
Director. Niguze mpya ama ni tuongee alafu tuguze mpya?
What if I die tonight?
Niguze yake mpya ama ni nisikie yako.
So, what if I got so high?
Nasema
Left, got me right, and then talk to me nice.
hiyo yenye inacheza sasa hii ni yake mpya. So tunaweza ingia alafu nitaicheza tena. Sawa.
Respect, eyes on the prize.
Unanipata sasa kwa mic? Sawa, tuingie basi.
We don't relate, nah, nah, no DNA, no DNA.
Eh!
Ah, left, left, got me right, and then talk to me nice.
Ukiwa ready niko ready. Haya.
Respect, eyes on the prize. We don't relate, nah, nah, no DNA, no DNA. Ah, left. Yo.
Hiyo song kwanza hatufai hata kuicheza.
Yani mbaya.
Ameangusha jana usiku exclusively.
Tutakuwa tunaiongelea baadaye. Karibu sana Alma.
Yeah, thank you.
Is how?
It's good.
First of all, I must acknowledge Luku is Luku. Hata hapa mtanisamea leo sitapiga picha naye maana tena amenimaliza. Karibu sana kwenye show is how?
Yeah, thank you, thank you.
You're good?
Yeah, I'm good.
Welcome to the show, by the way.
Mm-hmm.
I can't help notice your good music. Kuna muziki fulani hapa inaitwa some deep. It's very deep.
Very.
It's very very deep. For those who are meeting you for the very very first time, nataka uwapige intro hapa kwenye kamera tu.
Yeah. Mm-hmm. Hapa.
Yeah.
So mi ni Alma Rastagel, a rapper from Nairobi, Kenya. Yeah, and I believe I'm a good rapper and I'm gonna change something kwa hii industry ya female rap. Unajua female ni kama wamewekwa kando. So I believe that yeah, I'm gonna change it, the game. Yeah.
Yeah. One of the few unajua mimi sijazoea wa Kenya na hizi platforms kubwa kubwa. Unajua mimi nimezoea wa Kenya na YouTube. But ukiingia pale online there's some crazy crazy, nilikuwa nimeona umepost some crazy crazy stats hapa kwenye mtandao.
Yeah.
Naona kuna 201K streams, alafu 142K listeners.
Yeah.
Alafu watu wamestream in 136K hours, alafu 126 countries.
Yeah.
Rada.
Rada safi. As I said earlier, mimi I believe I'm gonna take this Kenyan rap outside the Kenyan borders. Unaelewa? So mimi market yangu, as much as bado tuna target wa Kenya, bado tuna try kutoka outside borders.
Ehe, wewe ni mtu uko international.
Unaona?
126 countries si mchezo.
Si mchezo.
Eh?
Si rahisi.
Unasema wewe ni mtu uko na float?
Yeah. Mi naaminia sound yangu kama inakubalika in other countries, then I'm on the right track. Juu ndo dream yangu, like kugo international. Tuseme Jay-Z big, unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. How do you feel about the Kenyan music, especially for your kind of music? Hii muziki yenu wewe kina Boutross kina nani? Hii muziki yenu unaifeel feel aje, especially Kenya huko mahali ambapo tumezoea? Unajua? Wakenya wanakuwa na hiyo wave tu, but sasa unajua muziki yenu inakuwa na some follow, kuna followers wanakuwa tu hapo watu wenu.
Mezoea.
But sasa hii tumeanza kuwa Wakenya wameanza kuingia kwa hiyo rada. How do you feel about your music kwa hii market yetu?
Okay, I feel tuite shrap, si ndio? Tuite shrap, Kenyan trap, si ndio?
To the shrap, yeah.
I feel like Wakenya wamezoea the traditional music yao yenye wameishi kusikia genge and stuff.
Yeah.
So hii it's like a foreign sound, but it's high time waikubali. Mi na feel like if you tukichukua trap ya majuu, si ndio, like the American trap, to come to modify into shrap, sasa the Sheng trap, unaona, itajipa na wasi wata accept.
Yeah.
If they can listen to Migos, they can listen to artists wenye wanafanya hii kitu from outside countries.
Kweli. They can listen to our shrap.
Yeah, wata tu accept na wana accept.
Do you feel hii shrap ni wave kama vile gengetone ilikuja pia, sijui kama iko?
Na.
Is it here to stay ama kidogo kidogo tena?
It's here to stay because it's been there for long sana, imekuwa for long. Kama Wakadinali unacheki wamekaa hapa kwa game.
Kweli. Yeah.
So I think hii ndo itaisha. Achana na ile wave iliisha, hii haitaisha, it's there to stay because watu kaa sisi tunaipeleka beyond the borders, unaona?
What do you think about drill?
Drill. I think it's good. I think mi kila art, kila music nasemaga kama utakopi, change kitu. Unaona? Because hiyo ni foreign sound tena.
Yeah. Kweli.
Lakini unacheki Wakenya pia wanaifanya na sound yao. So if tukifanya na sound yetu sisi, genge, sound yetu ni genge, si ndio?
Yeah.
Hiyo sheng. Tukifanya hivyo bado tunaweza take over. Tunaweza toa hata akina Ras Millions kwa game yao bado.
Kweli kabisa.
Unaona?
And tell me about your creative process. How do you come up about na muziki zako? Nini kufanya uandike muziki ama inspiration tokaje? Au unaingia hivi studio, producer anakuambia leo nimeweka kitu hapa na feel unaweza fanya kitu.
Aha. So mimi personally, mi nikiandika music lazima ni relate nayo, unaona? Kuna time nilikuwa na try kuandika, una feel manze kama si relate na kitu, mi creative process yangu first ni pressure.
Kweli.
I work well under pressure. Kama manager wangu aniambia unafaa kufika studio next week, unaona sasa hii wiki mzima niko under pressure.
Yeah.
So at that moment of pressure, like ideas zina come. So me, I work well under pressure na I like rapping vitu zenye mi nimerelate. So I find myself nikitafuta experience, unajua mi naweza hang na I hang with my friends just to listen to their stories, nisikie huyu msee anasema nini imemfanyikia, then I can put myself in that situation.
So you transition it to muziki sasa.
Yeah.
What's your biggest project so far unaweza sema? Your biggest song so far?
The biggest enye nilidrop jana, my favorite enye nilidrop jana.
Ama your favorite? Ulidrop jana?
Yeah, hiyo inaitwa No DNA. Hiyo song niliandika, I call it my silly song because I woke up in the morning, I was like left, as in that's hiyo song niliandika haraka sana and it was so catchy to me yani, and it's my favorite because it's my go silly song, as in it just went silly on it. Yeah.
Uko na EP inaitwa Money Maker.
Yeah.
Tell me about it.
Moneymaker EP nilirelease January.
So at that hiyo ilikuwa kutransition. As ukiangalia kitambo nilikuwa nafanya gengeton kiasi kiasi tu kujaribu.
Yeah.
But so nikaamua kuchukulia hip hop seriously sharp. So nilianza na hiyo EP. Hiyo ilikuwa sasa ya ku Money Maker EP. I said I named it hivyo because I knew it's gonna make me money. Unajua, juu Money Maker ndio imestreamiwa kwa hizo countries zote wallahi.
Ah, kali kali sana.
Yeah.
So far reception ya album ikoje? How many songs by the sorry, EP?
The EP, it had five songs, and at first uncheki niki transition ilikuwa slow, lakini ilikam ku pick up the moment I started shooting videos kama DEEPSHH, unacheki iko kama 200K views, nikafanya Sinanga Stress, then I felt like acha naona wana receive poa.
Aha.
Yeah, so
So unasema videos zimekuwa a big part of.
yeah, very big part.
Aya, sasa tutoke kwa maswali mingi mingi tukuje hapa sasa. Luku is luku. Nani anakupigisha luku kwanza?
Yeah, look safi. Mimi, I'm my own stylist.
Yeye ni stylist.
Yeah.
Nikitaka unipigishe luku sasa nitafanyaje?
Sasa inakucharge sasa.
Nifike bei.
Aya, fika bei.
Niko naona kuna art moja hatari hapa kwenye shingo.
Yeah. Tattoos, yeah, they are part of me. Part of Ah, kuna mob huku.
Ni moja hiyo ama kuna zile zimejificha? Kuna mob.
Eh, ni vile leo kuna njaa.
Inspiration labda ama unapenda tu art?
Mi napenda art. Mi napenda art. So if nikiona art naona naweza ifix wapi? Naweza ifix kwa mwili yangu. So, yeah.
Sawa, mimi nataka uinspire mtu pale home, mtu maybe ana look forward ama mtu pia ako upcoming pale amekucheki hivi anasema angependa penda. By the collabos kuna.
Collabos. Ah, collabos niko na ma projects zina come. Watu You are not ready for real because sasa ndo tunaingia kwa game officially sasa.
We are not ready. Aya.
I have projects coming. People should follow me on Instagram. At least watapata updates zote.
Yeah.
Alma Rasta Girl. YouTube bado wa subscribe Alma Rasta Girl upate updates zote. The next track is actually a collab, a big one.
Aya, nilikuwa nikwambia social media ushasema.
Yeah.
Right about now, ameangusha jana inaitwa No DNA.
Sasa No DNA.
Right here on Switchboard. Sisi hao.
Left, look at me right, and then talk to me nice.
Healers.
Respect, eyes on the prize.
Brand new and good for you.
We don't relate.
This is a blazing new joint.
Nah, nah, no DNA, no DNA. Ah, left, look at me right, and then talk to me nice.
Hey!
Respect, respect. Eyes on the prize. We don't relate. Nah, nah, no DNA. Left, look at me right, and then talk to me nice. Respect, eyes on the prize. We don't relate. Nah, nah, no DNA, no DNA. Ah, left, look at me right, and then talk to me nice.
Hey!
Respect, respect. Eyes on the prize. We don't relate. Nah, nah, no DNA, no DNA. Let huwezi get, niko mashasha kasaba, we bado unalala, sina kitanda na bado na manga na ile kitu nafanya ni kama miujiza, itabidi umetoa sadaka.
Hey!
Anasa ilifanya ukapata kamwana na baba kahepa, pole sana. Mimi ndo rich auntie ndani ya Subaru na kula kingwai akiangai sisi akele roka kaane ka superstar zimeota nduru kizani itabidi umeka hiyo kitu ni flat, hizi maneno zina dance ai kichwa ilifura nikakosa mashuksha, jina ni kubwa mpaka naniita monene. Ah, dem yako ni ndula na hatoshei kwa shura, hizo vitu mnakula si zimeshura.
Hey!
Nilikuwaga napika mandunya manzeli choma najua saini mauba mpesa inatumwa nipote kwa nyumba nikilambwa kashuga. Yeah. Left, look at me right, and then talk to me nice.
Adi, look at one time. Sawa, sawa.
Respect, eyes on the prize. We don't relate. Nah, nah, no DNA, no DNA. Left, look at me right, and then talk to me nice. Respect, eyes on the prize. We don't relate. Nah, nah, no DNA, no DNA. Doe, dioe, ule nikiwa class 5 tulikuwa na rore, class 6 nilikuwa role model, kwa class 7 akili ka open, patana na festo alafu kasonge. Ah, terere, kepere. I hopped on a beat and I made it big. I follow a couple of porn stars just to see how the other life is. Yes sir. Alituma fare nikabuy G-bag. Wewe ni fan, wewe si fam, ulikuwa gas snitch tukiwa form 1. Look at what I become. I'm a star and I get my shit done. You was a dumb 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 dumb. Ha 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 ha. Yes. Kitu ni tight.
Look at it. Hey.
Must confess. Inateska Sprite. Huwezi get kwa soko. Huyu mtoto si local. I have dreams. Wako na ndoto. Call me my ex
Let's go. Niambie nini? Something.
Yo, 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 Rick, let's go. Yeah, I just finished my interview and it was a dope one, man.
Were you nervous?
Continue listening to No DNA. No, I was not nervous.
Okay.
These days I'm not nervous.